Baada ya mswada wa malipo ya uzeeni uliowasilishwa katika bunge la Seneti na kiongozi wa wengi Kithure Kindiki kukataliwa, hatimaye mswada mwingine umewasilishwa kwa kamati ya Seneti kuhusu leba, wakati huu majadiliano ya kunakili masuala tata yakihusisha washikadau wote.
And we looked at the merits of each, clause by clause. And then what we were doing is borrow from here, remove here, borrow from here, borrow from here, borrow from here.
I want to assure all the participants present that as a committee we are committed to ensuring that a legal framework is in place by the end of this year to safeguard the retirement benefits of employees in the counties.
Wawakilishi wa vitengo husika waliwasilisha mapendekezo yao katika mchakato wa kujumuisha mahitaji ya wafanyikazi wote wa kaunti.
The challenge for us as county public service boards is that we are now appointing people into positions. Some are new, some are being confirmed in their positions. But what is important is that we are at a loss as to how to confirm what their retirement benefits will be. Now, I'll tell you where the problem is. If you can't issue a confirmation letter, an employee cannot go to a bank and say, I want a loan, because they'll be asked, do you have a letter that is confirming you to an appointment? And that is denying very many county public service employees an opportunity to further either themselves or their careers or whatever it is.
Washikadau wametaka suala la kubuni kitengo kipya cha kutoa malipo ya uzeeni kuzungumziwa ili kuianisha huduma hii kwa wafanyikazi wote. Aidha, kamati ya leba ya Seneti imepinga ombi la magavana la hapo awali kutaka kusimamia malipo ya uzeeni ya wafanyikazi wao kwa kuwa kazi zao ni za muda.
Magavana wao wako na kazi kubwa tayari, wako na pesa nyingi ambazo sisi katika Senate tunawapelekea huko mashinani. Kwa hiyo hizo pesa tunazowapelekea washughulikie hizo. Mambo ya wafanyikazi wawachie pesa za wafanyikazi zipangiliwe na washikadau wenyewe wanaohusika na zile pesa.
Kamati hiyo itajadili mswada huo na kuufanyia marekebisho kabla ya kukutana na washikadau wote na kisha kuiwasilisha katika bunge la Seneti kujadiliwa. Chris Oyier, QTV.